Bwana Mnandi, tumeona Simba mmeweza kucheza mchezo wenu wa mkondo wa kwanza dhidi ya RS Berkane, mmepoteza kwa magoli 2-0 dakika ya 8 na dakika ya 14. Ndani ya dakika 15 mnafunga goli mbili, goli ambazo zimesalia mpaka dakika ya 90. Simba ilifeli wapi na Berkane waliwini wapi kufunga magoli ya mapema zaidi kama ilivyokuwa ada, ni kama ilivyokuwa kawaida kwa Waarabu kupambana ndani ya dakika 15 kupata matokeo na wamefanikiwa?
Ya Mnyasa Media, tunashukuru kwamba tumepoteza mchezo kwa magoli 2-0 dhidi ya RS Berkane. Walikuwa nyumbani kwao, mcheza kwao utunzwa, wametumia uwanja wao vizuri, tunawapongeza. Lakini wenyewe unawaona baada ya mechi kuisha, wote wanaonekana wakiwa wanaporomoka na kuelekea majumbani kwao, lakini wanaonekana kwamba hawajalizika na matokeo ya magoli mawili. Wanaamini kwamba wakija nyumbani wanakuja kwenye tanuri la moto, tutakuja kuwanyonyoa. Na kama unavyoona kwamba kesho kuna kikao cha kafu ambaye kitajadili kuhusu mechi yetu sisi ya marudiano dhidi ya RS Berkane. Naamini lolote lile linaenda kutokea, mechi itakuwa Benjamin Mkapa. Kisha kuwa Benjamin Mkapa, shughuli yao itakuwa imekwisha, tutaenda kuwanyonyoa. Mimi naamini magoli mawili tumepoteza, lakini magoli mawili kama tulivyopoteza pale Misri, lakini kilichotokea Benjamin Mkapa, Al Masry out, na wao wajakuja kuingia mtumbwi ule ule, wahakikishe lazima na wao tunawanyonyoa na kuwaondoa kwenye mashindano. Tunachukua ubingwa, wao watarudi nyumbani kwao wakiwa watupu. Mnyasa Media, mimi nimekuelewa, maswali yako ni mazuri sana. Swala la kuuliza kwamba tulichokifanya kule Misri dhidi ya Al Masry na hicho hicho pia tutakifanya dhidi ya RS Berkane, na hiki tutakifanya mara mbili yake, kwa sababu hatuhitaji kwenda kwenye matuta. Hii ni fainali, ile ilikuwa hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali. Sisi hawa tunataka tuwafunge ndani ya dakika 90. Wao ndani ya dakika 13 wametufunga magoli mawili. Sisi tunaambia mpaka ndani ya dakika 45 sisi tunataka tuwe tumewafunga magoli matatu, ili kuwaonyesha kwamba sisi tuna ubora zaidi yao. Na ndio maana walikuwa wanatapatapa kuhama uwanja na kutaka uwanja usitumike Benjamin Mkapa, utumike uwanja wa kule Amani Zanzibar. Sisi tunawaambia binafsi, haijalishi kama tutacheza Zanzibar au tutacheza Unguja ama tutacheza Pemba ama tutacheza wapi, lakini sisi tunachokiamini kwamba wakishakanyaga nyumbani, ili mali wamekanyaga Tanzania, shughuli yao imeshakwisha. Kama ulivyoona mashabiki wao wameondoka pale wakiwa hawana sura za furaha, wakati mwanzo walikuwa wanachoma miale ya moto ambaye imekatazwa na kafu kwamba hatutaki kuchoma baruti za aina yoyote, lakini wao haya matukio wameendelea kuyafanya siku ya leo tumeyaona, lakini tunawahakikishia kwamba sisi kile walichokifanya wao sisi hatutokifanya cha kuchoma ile mabaruti na nini. Sisi hapa tutawavishia vibe la kuwashangilia mwanzo mwisho wachezaji wetu kama kawaida. Naamini mapema sana tutakuwa tumefanya comeback ya goli zao na maisha mengine yanaendelea kama tulivyofanya kwa Al Masry. Mapema tumefanya comeback, goli zimerudi ndani ya kipindi kimoja. Kipindi cha pili wamejiangusha angusha, wanataka penalti, tukawaambia tuendelee kwenye penalti, tukawanyoosha mapema. Kwa hiyo na wao wataingia mtumbwi ule ule ambao wameingia Al Masry. Kwa hiyo na wao wajiandae kuingia mtumbwi ule. Goli mbili kwetu si lolote si chochote. Sisi tunashangilia tukiwa kule, wao tayari wanaondoka majumbani kwao. Wanaamini kwamba hapa Tanzania kwenye tanuri la moto hawachomoki na hawatoboi, shughuli yao kwisha walabu.
Ewe wekundu wa Msimbazi Simba, Benjamin Mkapa, mnatoboa ama mnahamia kule visiwani Zanzibar ndani ya Amani Complex? Mchezo utakuwaje tarehe 25?
Mnyasa Media, niwaambie mashabiki wa klabu ya Simba wasio na wasiwasi, wajue kabisa kwamba wajiandae kuendelea kukata tiketi, na wale ambao wanajipanga kutoka mikoani kuja kusafiri kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumshuhudia mnyama akifanya yake, basi waendelee kujipanga hivyo. Sisi tunaamini tuko sawasawa, tumejipanga. Haya matokeo ni kama tumeshinda. Watanzania wote tunashangilia, tulikuwa mabandani na wao walikuwa kule, wote tumeungana kwa pamoja tukishangilia haya matokeo. Tunaamini kwamba haya matokeo hayatotuzuia sisi kubeba ubingwa wa Afrika. Huu ni muda wetu na ni wakati wetu. Mwenyezi Mungu ametunyoshea pamoja. Mwamuzi alitungatangata sana kipindi cha kwanza, lakini baadaye mwenyewe alitulia, mambo mengine yote yakaendelea. Kwa hiyo naamini mwamuzi aliochezesha kule sio mwamuzi atakuja kuchezesha huku Tanzania. Huku atakuwa ni mwingine na yeye atakuja kwenye mikono yetu. Kwa hiyo tutadili naye na sisi kama walivyodili naye wao, wakae wakijua ubaya ubwela utawafikia mapema sana, hatutowaacha salama. Tuendelee kukata tiketi. Haya ni matokeo ya kuvuka kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika tukiwa nyumbani. Na pia niwaombe viongozi wa klabu ya Simba waendelee kupambana kwenye kila idara, waendelee kupambana na wanachama na mashabiki wao kokote pale wanapoona kuna chochote kinahitajika kwa upande wetu, basi muda wote tupeane taarifa, tudili kwa pamoja, kwa sababu tuna vita kubwa kuelekea mchezo wetu huo wa marudiano. Sio vita ndogo, ni vita kubwa mno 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 sana. Maana hata leo walikuwa wanasherehekea wakati tunafungwa zile goli, wakajua zitafungwa goli nyingi zaidi. Kwa hiyo naomba viongozi, chochote kinachohitajika kusapotiana na sisi, basi tusisite kupeana taarifa kwa wakati. Hii ni vita kubwa, lazima tupambane, kwa sababu tunaona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Mama Samia Suluhu Hassan na jopo yake lote inaonekana lipo pamoja na upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo naamini hawa wasiotutakia mazuri sisi, basi tupambane nao na husuda zao zote tuzimalize, tuhakikishe tunachukua ubingwa ili kuheshimisha nchi yetu ya Tanzania. Kufungwa goli mbili naamini sio kwamba sehemu ya sisi kuondolewa kwenye mashindano.
Mashindano. Sisi ni bado na naamini tutachukua ubingwa bila shaka. Kwa matokeo ambayo tumepoteza siku ya leo ni matokeo madogo sana, ni matokeo ya kawaida sana. Mimi naamini tutapindua meza. Kama tuliwahi kufungwa goli 4 na Kaizer Chiefs pale South Africa, lakini tukaja nyumbani tukahitajika tupate zile goli 4 twende hata kwenye penalti, tukaja tukapata goli 3. Kwa hiyo mimi naamini uwezo wa kupata goli 3 Benjamin Mkapa na kuendelea tarehe 25 upo. Tupambane ili tuweze kufika nchi ya ahadi.
Iliyopita. Sema tu wameshindwa kuwa makini kwenye eneo la mwisho, lakini wangekuwa makini kwenye eneo la mwisho shughuli yao ingekuwa kwisha. Kwa hiyo ni timu ya kawaida, ni timu ya mchongo.